Alikuwa na try, alikuwa anafanya tu hivyo ili nione
So, mi siget kitu. So in short, wewe okay, unajua wewe ndio umedate Ian. Si watu tunawatch hatujadate Ian. So you're trying to tell us as your viewers and your fans that they are not dating.
that they are not dating, that Ian did that only because he was angry and wanted me to see.
So in short alifanya kukufilisha tu.
Obvious. Kwani nyi watu hamjui Ian? He's not dating that girl. Hata the way hata ni dem gani atashindilia hivi? That girl is not dating Ian. Trust me. Anafanya hivyo na hata kama ni kumove on mayo. How can you move on that fast? Kwani hamuoni hivyo? Alikuwa na, that was an abrupt kind of a decision, yeah? Na I'm sure mpaka huyo dem kimuuliza they are not dating akia nani. Mi venye najua hii anapana.
So what you're trying to tell us is Ian ali rush ndio sasa akuonyeshe wewe that yeye ako sawa ame move on. Wewe sasa usikie kiwaru.
Yes. That yes, after watching my interview, I am sure I did that ili ni feel like yeah, amesha move on, so I should move on with my life. But it's very nice that I know him and I know that he's faking it. Number one, he's not in a relationship. Hata ukiangalia huyo dem kutoka hata hiyo siku hata sijai muona pahali huyo wanaitwaje Stacy sijui anaonekana like, hey man, stop it.
Stacy. So
It's over. Like acha. There's no way ufake ati una date na hata huyo dem si dem yako only because mimi nione. It's not making sense.
Miss Vee. So ianohtv in short alifanya kufilisha, si ndio? Are you right, si ndio? And then you, what is your stand? Because now what you're trying to say is okay, mi nikiangalia on my own, you're trying to say that you're not giving up.
Yeah.
Ama akutishi, autishiki.
Okay, there are things that I want to make straight. Nimepata a lot of DMs, Mayo, sitadanganya. Watu wakiniambia ni move on, ni forget him, what, what, what. But I want you guys to understand that I love him.
Inakaa kupendi.
Wait, I love him. Na pia ye kwenye yako, take it to the bank. Kama si hizi anga zenye ako nazo hapa, he loves me too. Only that I don't know what comes over him.
Anataka abembelezwe.
And that's it. Now that is what me sitafanya.
Wewe umembembeleza?
I will not do that again.
Okay.
I will not bembeleza him again because I'm not forced. Now guys, I am not forcing here. Like, this is a mutual feeling. But venye anajiexpress akiwa mtu wa kiburi, but my Ian is not like that.
Yano grow up.
He's not like that. Hana kiburi, hana all those hizo vitu mnaona anakaa childish. He's not that. Only that he's angry. Na kila mtu who deal na situation yake akiwa angry kivyake.
Nani anakasirikanga wiki kama mbili tatu?
I know, but you know what I did pia ilikuwa na weight.
Don't you feel like let's say for example, I'm sure wase wamedate wanajua hii. Kuna ile time unaweza pata una date na mtu yeye, let's say on your side now, Yano, maybe Yano alikuwa, let's say una make mistakes, anakusamea na kubembeleza. Sasa imefika time yake ameona opportunity na amekupunish. Don't you feel ni kama ni hivyo?
Okay, so apparently, because of love, I created a pseudo account only to find out how
Yes wangu.
Chill.
Pseudo.
Only to find out yeye ako aje, una get. So apparently ile time yenye mimi niliingia nikapata ameandika the pressure is too much na heartbreak, the heartbreak, I mean emoji, no? Sasa that decision was made out of anger. Sasa ana regret.
So maliano wako anauma kichwa anajikuna akisoma comments.
Ian he's stressed. And I don't know who gave him the idea that kufanya udem feel vibaya ni kuintroduce mwingine.
I think if you go and read the comments, kuna watu wanasema Yano ako na kiburi. So we can conclude that kiburi yake ndio ilifanya akimbie sasa kuleta ule demu. Because me honestly on my side, unajua mimi ni mnakupigia debe.
Hiyo nao najua.
So Yano tutasema tu alirush. Na it wasn't a wise decision on his side. Sasa hata akaenda Instagram kupost.
Okay, hata kama he made that decision, for me it is not changing anything. It does not change the fact that I love him. Na huyo dem pia ni
Wewe huoni una simp sana? Watu wanasema una simp sana.
this is my home I am securing here. So hata kama let me simp, but let me simp to him.
Sasa Yano ashachoma sasa. Ashachoma itakuwaje?
Itakuwaje?
Ashachoma.
I am going for him. Mimi, he will not just make sure nani anachanga dem juu ya prank.
I will not let him make such a decision that he will regret. I know we are meant for each other. So whether introduce mademu wake, mashuga mami wote aende waende, it's not a threat.
Akona Iano akona sugar mami.
The example, it is not a threat for me. What I'm trying to say is whatever it takes, like I don't care kama ameintroduce dem anakaaje ama ametoka wapi. I don't care.
You don't care.
I will pursue him.
Unajua
Ninta, oh, you do know, I know his worth. Ian is the best person I have, right? He has supported me with everything. Nyi watu mnajua tumepitia mashida mingi, and the way that guy usually stand in for me, I cannot get that thing kwa any person right now. And I'm not pursuing, I'm not simping. There's a difference between simping and expressing and fighting for what you want.
So in short tuseme wewe ndo unajua Ian, si hatumjui.
Yes.
So hii kiburi tunasema ako nayo tunamwekelea.
Hananga kiburi. In fact, he's the most down to earth person I know. Hakuna mtu anakuwa na kiburi hapo hivyo. That is only that he was angry, and I agree and I forgive him.
One word to Stacy. Ambia Stacy kitu.
Stacy, that is my man. Please just go somewhere else. Thank you so much for at least making him feel.
Nimekumbuka kitu. Let me ask you. Don't you feel like vile Iano kwa hiyo interview aliongea, don't you feel like walikuwa wanaongea before at time mlikuwa mna date na yeye? Hebu tuambie, don't you feel, honestly speaking? Mimi sichomi, mimi ni reporter pekee, mimi kazi yangu ni kureport and I want to talk kama mtu ana watch maswali yenye yeye angekuwa hapa angeuliza. Don't you feel like Iano was cheating that time?
If he was cheating, let me tell you, everything that Ian does, I am fully aware. Anything that watu wengine wanadhani mimi sijui, I know. So hata kama they were talking with this Stacy guy, huyu Stacy, yeah, ningekuwa nishajua because number one, I always have his phone.
So in short, unamsanitize.
I take control. Like yes, you should sanitize it.
Ay, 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 ay.
Kama alikuwa na cheat, ningekuwa nishajua. Najua. So for me, that girl Stacy anakaa dem poa, but please just move away because that guy is actually depressed right now. He's stressed, and I'm sure that is not the right decision he wanna make.
So we can conclude that he Iano kuintroduce them na wewe kuona has brought another side of you, because mimi sikujuangi hivi.
Mimi
We nakujua kama mtu wa kugive up haraka, but hii nayo kweli huyu Iano, okay, me I don't get it.
ai
Mimi nilikuwa na expect utajamu useme hiyo ni upuzi.
Ukweli. So watu wananiambia sana ni move on, na watu wananiambia sana I stop fighting, but me, I fight for my own. Mimi I believe love is all about fighting, and si kitu ati something imesha come up and then you just let go and just give up on everything, because najua ni mimi nilikosea, makosa ni yangu, so I have to do everything and I will not let him make this decision while he's hungry.
Sawa.
Acha akose, yes, and then akidecide ni huyo Stacy, fine, but right now hako in his right mind and I will not allow him to make a decision yenye yeye mwenyewe ata regret.
A cool down. Okay. So in short, the next step, tutafute Ian na tukutafute.
Mtafute yeye after amesha cool down. Right now kuna a lot of pressure from fans, from everyone.
Wewe unaongea ni kama unamjua vizuri.
Aki Yes, I know that guy. That guy is mine. I know him. So allow atulie. Mafans pia mwallow atulie. Msimjudge na venye anakaa sahi. Right now anaweza si mtu ako na kiburi, but actually he's not. He's the most humble person I know. Only that sijui kamera ikimwekea hapo anakumbuka prank yenye.